Katika hatua nyingine, tunaambia Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtembelea na kumjulia hali makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam ambako anapata mapumziko baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali ya Hindu Mandal alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Pamoja na kumpa mkono wa pole, Rais Magufuli amemwombea Maalim Seif Sharif Hamad kupona haraka ili aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa upande wake, Maalim Seif Sharif Hamad amemshukuru Rais Magufuli kwa ukarimu wake na upendo alionyesha kwa kumtembelea hotelini hapo, na amewahakikishia Watanzania kuwa hali yake sasa inakwenda vizuri na inazidi kuimarika.
Na ambacho tunafikiria ni kwamba nadhani ni vyema akapata mapumziko akiwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu kwa mazingira ya Zanzibar ilivyo, inakuwa ni tabu kidogo kupata mapumziko, kwa sababu mara nyingi watu wengi huwa wanataka kumwona.
Kama alivyoitoa hapo jana mwanachama wa CUF ambapo moja kwa moja aliweza kuzungumza kuhusiana na hali ambayo tutakupa picha kidogo kuhusiana na hali ilivyokuwa jana. Lakini unaambiwa Maalim Seif alilazwa kwa siku kadhaa hospitali ya Hindu Mandal baada ya kuzidiwa wakati akitokea Zanzibar kuja Dar es Salaam siku chache tangu awasili nchini akitokea nchini India. Yule alikuwa ni Ismail Jussa na hiyo alizungumza ni jana. Ndivyo ambavyo tutakupa picha kamili uweze kutazama kwa uchache. Na hebu endelea kutazama.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wake kuweza kutafuta nafasi pamoja na shughuli zote alizonazo, akapata muda akaja kuniangalia. Namshukuru sana. Lakini la pili, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba hali yako inaendelea kutengamaa kila kukicha. Sasa hivi naweza kutembea vizuri, kufanya shughuli zangu zote mwenyewe bila ya msaada wa mtu wowote yule.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumtembelea Maalim Seif Sharif Hamad hapo katika hoteli ya Serena.